Kwamba umetambua ulichofanya nini, ulichokifanya. Ghafla siku ya tatu yake Biusulia ndio kaja na nazi. Si Biusulia ipo Kianga, na Kianga makao makuu ya nini? Ya nazi. Nani huyu? Confucius. Nielezeni hapa lipi lililopinga dini yetu?
Alipo
Haliko,
Eh?
alipo hata moja.
haliko.
Tumeelewana jamani? Tusiyafanyie kazi haya. Sasa ndio maana nikakuulizeni siku hiyo, jamani, jamani, Fakiha toka tumkose wangapi wanajua aliko. Vichwa vya watu viliwashwa siku hiyo, na mwajua kwamba kumkosa Fakiha sio kwamba tulimkera kanuna. Mwajua hasa kwa nini Fakiha tumemkosa. Ni wangapi waliosema kwamba tuende tumjulie haya mgonjwa? Vichwa viliwashwa siku hiyo uwanja wa ndege, kaona watu wanakuna vichwa vimewashwa. Alivyotokeza mmoja akasema yupo shamba, vichwa vikakatizwa kukunwa. Na tulivyosikia yupo shamba tukajua ala, kumbe wawili watatu walifanya nini? Walimfuatilia. Ndio formula ya nani? Ya Confucius. 8.
Sita.
8. 7 si ndio hawa watoto?
Sita. Eh.
Tumeelewana?
Misingi ya Confucius.
7 amezaa watoto watano. Kwa hiyo 8 misingi yako Confucius. Tumeelewana? 8. Tumeelewana? 7 sikazaa watoto watano.
Ndio.
8 sasa.
Ah. Nilikuwa sipo, nilifikiri nane kule kwa ndugu Usuli.
Tupo kwa Confucius. Tumeelewana jamani? Confucius alikuja na fadhail ambazo kwamba zamlazimu kila mmoja mwanajamii kulinda mipaka yake, nazo ni zifuatazo. Nukta mbili. Moja, uadilifu. Pili, wema. Tatu, kila mmoja kuishi kwa mipangilio, usiishi kienyeji. Nne,
Hapa kidogo mwalimu, mipangilio ipi labda?
usiishi kienyeji.
Ah, yaani kuna mpangilio makusudi waliweka
Si tunaona mpangilio watu wawili.
au mpangilio huu unaota alo.
Hayo yamo umo huo na yapo mengine. Tizama humu hamna chakula, hamna nini, tunaelewa?
Mm.
Nidhamu ya vyakula, mipangilio. Tukizungumzia vyakula, kumbe kuna mipangilio maalum.
Sababu tunataka kupunguza mzigo wa nini? Wa serikali. Serikali ndio inaonunua dawa. Tukila kwa kula tu, kula chochote tutaharisha. Au hamjawaona karakana? Hawapo karakana?
Sasa
Formula ikaja kuanzia leo hamna urojo. Tunaelewana jamani? Ndio haya haya. Hiyo ni nidhamu ya kula, tumeelewana? Kuna nidhamu nyingine. Au vipi jamani? Almradi mtu asiishi kienyeji. Nne, kubali kuachia baadhi ya mambo kwa ajili ya ndugu yako mwanajamii. Kubali kuachia baadhi ya mambo kwa ajili ya ndugu yako mwanajamii. Kivipi? Nani anaweza kutupatia mfano?
Yaani kama itatokezea suu tafahum baina yenu, kwa hivyo kama unasamehe.
Usamehe baadhi ya vitu.
Ustadha, alafu haingii kama pengine kwa kuna kazi zako, lakini mwenzako alikuwa na msiba ukaacha zile kazi zako ukaenda.
Hata sijakupata.
Pengine imetegezewa yule mwenzako katokezewa na msiba, lakini ukaacha kwa kazi zako ukaenda msibani.
Ndio hayo hasa. Ghafla ukakutana na mwanao watoka marikiti, yeye aenda skuli. Akakueleza, ma yule jirani amekuja kumwaga taka dirishani kwako. Tumeelewana? Tayari ukaanza ukapandisha matemba, sikubali. Tumeelewana? Ukafika ukaenda ukamsimamia, na taka taka hizi uje uziokote kwa vidole vyako hasa, Paulo hutotumia. Tumeelewana jamani? Confucius anakueleza achia. Tupo pamoja? Yeye Confucius anasema sio kwamba umruhusu taka ziokote kwa Paulo, bali wewe ndio ufanye nini? Uziondoshe. Lipo linapinga dini yetu hapo.
hapana.
Tatu,
Tano,
tano, fanya lolote utalolifanya la wema kutarajia malipo. Usifanye la kufanya ili usifiwe kwamba fulani ni fulani. Ni nini hiyo? Kwetu inakuwa nini?
Ikhlas.
Ikhlas. Lakini malipo aliyokusudia hapa yeye sio malipo ya nani? Ya Allah. Amekusudia malipo yepi? Kwamba jamii itakuridhia, ndio malipo yenyewe. Yule kakuridhia, yule kakuridhia, yule kakuridhia, yule kakuridhia, yule kakuridhia. Tallahi ni malipo makubwa vo. Tunaelewana jamani?
fanya lolote la kufanya kwa kutarajia malipo, usifanye.
Ili watu wakusifu. Usifanye ili wanajamii wakusifu. Bi Mwajuma hodari kweli kweli. Fanya kwa kutarajia malipo, na malipo yenyewe ni wanajamii kukuridhia.
Kidogo ustadhi, hiyo pointi ya tatu kidogo.
Ma Ehe, ni ipi?
Kila mmoja kuishi kwa mipangilio, sio kienyeji. Hapa inaingia hata kama mambo ya makazi.
Kila kitu. Yaani mtu akija nyumbani akukute upo smart. Smart kivipi? Sio taa nyingi, rangi mashallah, hapana. Ni hivyo vyombo vyako vitatu ulivyo vimiliki. Tumeelewana? Hakuna nzi katua. Tumeelewana? Sio tena nzi. Hapana. Kosha vyombo. Kama nzi atafanya nini? Atatua. Hatui. Au vipi? Ndio kuwa smart kwenyewe. Umepaelewa mama? Yaani ni kuwa smart katika jambo lolote. Jambo lolote litakwenda tofauti, watamuita mwanajamii. Mbona wewe si msafi? Hujui kwamba kuna kipindupindu? Tunampeleka karakana aende afanye nini? Ziara hasa, ajione. Tupo pamoja jamani? Yaani kuishi kwa mipangilio si kienyeji. Kila wanalolifanya jamii na wewe uwe upo sambamba na wanajamii. Kila mmoja anafanya usafi, wewe hukufanya usafi. Tumeelewana? Maradhi yataanzia wapi? Kwako. Tunamgusa mwingine, Platoni anaitwa. Waarabu wanamuita Aflatone. Platone, P L A T O N.
Waarabu wanamwita nani?
Aflatone. Aflatone kwa ta. Aflatone kwa ta. Wanavuta hiyo pa. Tone. Aflatone kwa ta. Tupo pamoja? Tupo pamoja?
Mmoja majina yananichekesha.
Ma
Mmoja majina yananichekesha.
ala ndio hadi mnajua tena. Huyu jamaa ni mwanafunzi wake Socrates. Huyu jamaa ni mwanafunzi wake Socrates, ni wa karne ya 5 kabla Nabii Isa. Karne ya 5 kabla Nabii Isa. Amesoma elimu yake yote kwa Socrates, na kile chote alichokiandika chanasibishwa naye tu, lakini hakuandika chake, aliandika cha nani? Cha Socrates. Sababu Socrates yeye hakufanya nini?
Kuandika.
Hakuandika. Kwa nini Socrates hakuandika jamani?
Alihofia kwamba ule mtaala wake utakuja kupotea mara moja,
Kuandika ina maana hana muda wa kusomesha. Tumeelewana? Atapanga muda aandike tu bila kusomesha. Na vitabu vitafanya nini?
Naweza vikachoma moto.
Vyaweza vikachomwa moto. Sheikh Nasr na umaarufu wake kaandika vitabu vingapi? Ameandika vitabu viwili, kimoja kilikuwa published cha Mwandamo wa Mwezi. Mlikiona?
Kiona
Wewe ulikiona?
Ukiona
Na chengine amefariki kabla hawajakipublish. Ninacho lakini yaonekana kipo nyumbani Mwembe Tanga. Kwenye vitabu vyangu nyumbani Mwembe Tanga. Nilipoondoka nilikuwa ninacho. Walikuwa hawajakipublish. Na nimeondoka hajafa, alikuwa hajakipublish. Muda wake mwingi kautumia kufanya kusomesha. Huyu Platon yeye ndio aliyetengeneza kanuni ya mwanzo duniani. Na yeye ndio aliyetengeneza katiba ya mwanzo duniani. Kazi zake hizo.
Alitengeneza
Kanuni ya mwanzo duniani. Pili, katiba ya mwanzo duniani. Ambavyo vitu gani?
zote viwili, kanuni na katiba,
Alivitengeneza kwa msingi wa kutaka uadilifu ndani ya jamii, ambavyo kavitengeneza kwa kuzingatia vipi uadilifu uenee ndani ya jamii, wala sio kuwalaghai watu kwamba wamefanyiwa uadilifu.
ukizingatia
Uadilifu unaenea ndani ya jamii, wala sio kuwalaghai watu kwamba wametendewa uadilifu. Hali ile huyo mwenye kulaghai anajua kwamba kalaghai.
wametendewa uadilifu hali ile ambayo huyo mwenye kulaghai.
Kulaghai aelewa fika kwamba amelaghai watu, hakufanya uadilifu, alilaghai. Katika fikra zake ni yafuatayo: kuweka misingi ya malezi kwa lengo, kuweka misingi ya malezi kwa lengo la kuhifadhi jamii kuepukana na mmomonyoko wa maadili. Pili, msingi Akaja na msingi mwingine. Akaja na msingi mwingine, yani mbili, pili, msingi wa namba mbili, msingi wa wanajamii kutegemeana, wala hakuna asiyemhitaji mwenziwe, jambo lililopelekea watu kukubali yajengwe mashule ya jamii kwa ajili ya kuelimisha wana, jambo lililopelekea kujengwa mashule ya jamii kwa pamoja, watu wakashirikiana kujenga mashule kuwaelimisha watoto. Mwalimu wake alitokezaje? Alikuwa asomesha wapi?
Chini ya mti.
Chini ya mti. Akawaginaisha watu, jamani, alipingiki hili, isiwe tena tunaendelea huko chini ya mti. Si tumesoma chini ya mti, tujenge jamani, hakuna asiyemhitaji mwenziwe. Watu wakakaa wakaweka nguvu pahala pamoja wakajenga. Tatu, akaja na sera za haki sawa baina ya mke na mme katika elimu na kuwaomba wanaume wawasomeshe wanawake. Hii haki sawa ni katika elimu, tumeelewana? Sio lidhakari mithlu hadhi aliunsayaini, wala sio kwamba yule achukue fomu na mwanaume achukue na mwanawake afanye nini? Achukue fomu, wanataka Ikulu. Tumeelewana? Katika elimu, sababu jamii yao mwanamke ilikuwa haramu kufanya kusoma. Akasema tukimwacha huyu bila kusoma, yeye ndio mlezi wa mwanzo, yeye ndio taasisi ya mwanzo. Atawalea vipi hawa tunaotarajia ndio jamii yake ya kesho? Tumeelewana jamani? Kwa hiyo kila mwanamme amsomeshe mkewe na kila mtoto wa kiume amsomeshe ndugu yake wa kike, sababu idadi ya watu ni nyingi na walimu ni wachache. Tupo pamoja jamani? Watu hawajitolei kwa ajili ya kusomesha na aliyekuwa elimu wanayo. Kumbe sasa hivi tunafuatilia sasa, kila mmoja msomeshe wa kwake. Tumeelewana jamani? Swala la mshahara tumeshalifanya, tumeshalitatua tayari, sababu serikali itakuja kukufuatilia umemsomesha mwanao.
Haya, kumbe majukumu tumempunguzia yule ambaye tungetafuta tumwajiri. Tumeelewana? Ili atushughulikie wanetu. Ndio amekataa kusomesha sababu naye anaenda kutafuta kitoweo. Na huu muda wa kutafuta kitoweo ndio muda wa nini? Wa kusomesha. Hivyo alale njaa, ashughulikia watu hapa, aende alale njaa. Kesho atafanya nini? Atakimbia. Tumeelewana? Kwa hiyo kumbe kila mmoja afanye nini? Amsomeshe wa kwake. Na watu wafuatilie, serikali inafuatilia. Nyumba hii vipi? Kuna watoto wangapi? Watano. Wangapi wa kiume? Wawili. Wangapi wa kike? Watatu. Wanaitwa kwanza watoto wa kike watatu. Anawekewa hapo ubao. Soma. Tumeelewana? Akiwa hajui kusoma, tumeelewana? Anatandikwa mtu bakora yule wa kiume wote waliomo ndani. Wanatandikwa bakora. Imekuwaje hawa hawakufanya? Hawakusomeshwa. Tumeelewana jamani? Watu wakasomeshwa. Lakini baada yao hii sera watu waliiua wakati kanisa linawatawala watu. Waliiua. Kanisa limekuja baada ya Nabii Isa, tumeelewana? Na hawa wamekuja kabla ya Nabii Isa. Wakaliua sababu mtu akijua kusoma Biblia atajua si siri. Tumeelewana jamani? Kwamba yanayozungumzwa ni tofauti yaliyokuwa kwenye Biblia. Kwa hiyo haramu mwanamke kufanya kusoma. Wasome wanaume lakini wachache. Wachache gani tunaokwenda kuwatumia wapi? Kanisani. Tumeelewana jamani? Nne, wakatoa sera lazima mwanafunzi wa kike au wa kiume lazima afike darasa la msingi la 6. Hapo ndio aweza akasameheka aende ashughulikie mengine.
Wanafunzi
Wa kike au wa kiume lazima afike darasa la 6. Hapo ndipo aweza akasameheka kwenda kushughulikia mengine. Kufika darasa la 6 kwenyewe sio kama hii yetu ya hapa Zanzibar. Waliopasi na wabovu tukawapeleka mbele. Tumeelewana? Hapana, sio hiyo. Anasoma mtu la kwanza, amepasi ndio anaenda la pili. Akifeli anabaki la kwanza. Kwa hiyo wewe hutoachiwa mpaka umepasi madarasa yote 6. Vinginevyo hutoachiwa. 5, akaja na sera za kufundisha kutumia vifaa. Kufundisha kutumia vifaa. 6, akaja na vigawanyiko vya daraja za elimu. Na vigawanyiko vyenyewe alifanya ni 5 kwa kuzingatia umri tofauti. Watu wa umri fulani wanasomeshwa mambo fulani, na watu wa umri fulani wanasomeshwa mambo fulani, na watu wa umri fulani wasomeshwa mambo fulani.
Kwa kuzingatia
Umri wa mwanafunzi